Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislam, tunaendelea na somo letu la Madrasatu Siyam, chuo cha funga, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu saumi shahr Ramadhan, kufaradhishwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka shahr Ramadhan huwa shahru at-tasi' min shuhuri as-sanati al-hijriya. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa tisa katika miezi ya mwaka wa Kiislamu. Fahuwa baina Sha'ban wa Shawwal, mwezi huo uko katikati baina ya Sha'ban na Shawwal. Waqad furidha saumu Ramadhan, na bila shaka funga Ramadhani imefaradhishwa fi shahri Sha'ban, katika mwezi wa Sha'ban, min as-sanati athaniya lihijrati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika mwaka wa pili wa kuhama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kutokana hivyo, ndugu zangu Waislamu, funga ya mwezi mtukufu Ramadhan ahad arkani alislam alkhamsa, ni moja katika nguzo za Kiislamu tano, bal fardhu aini ala kulli mukallafi binassin min ayati alazim, bal ni fardhi ya kila mmoja aliyokalifishwa kwa dalili ya Qur'ani tukufu wa ahadithi nabii alkarim, na katika hadithi za mtume mtukufu, wa ijma'i ummati almuslimin, na makubaliano ya umma wa Islamu wote kwa jumla. Katika kitabu Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, kutiba alaykumus siyam, mumefaradhishiwa funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa funga waliopo kabla yenu, la'allakum tattakun, ili lengo liwe kwa ajili ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ama katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema katika hadithi ambayo ni mashhur, bunya alislam ala khams, Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Wa dhakara minha, kisha akataja katika hizo tano, wa saumu Ramadhani, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa huwa hadithun la shakka fi sihatihi wa thubutihi, na hiyo ni hadithi ambayo haina shaka yoyote katika kusihi kwake na kuthibiti kwake. Ndugu zangu Waislamu, ama kwa makubaliano ya wenye ilmu, lam yunqal an ahad, hakijapokewa na kuchukuliwa kwa mwanazioni yoyote wa Kiislamu khilafun fi fardhiyatihi, kinyume na ufaradhi wake kwamba lazima iwe fardhi. Hivyo ndivyo ilivyothibiti. Kwa hivyo alhamdulillahi rabbil alamin, hiyo namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba maulama wote wamekubaliana kwamba ni funga ya Ramadhani ni lazima kwa kila Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndiyo ufaradhishwaji wa funga wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naktafi bihadha alqadar wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.